Mtazamaji popote ulipo, hujambo tena, karibu kwenye taarifa za Leo Mashinani. Jina langu ni Ali Manzu. Kampuni ya Standard Group mapema hii leo ilitia saini mkataba wa maelewano na Chuo Kikuu cha Kenyatta ili kupeana huduma za matangazo kwa shughuli za taasisi hiyo. Ushirikiano wao utapelekea kutoa mafunzo kwa wanagenzi katika kitengo cha wanahabari katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na hata kutoa fursa za utafiti. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei amesema taifa linahitaji watu wenye tajriba za kuzalisha na vile vile ambao ni wabunifu. Kauli yake iliungwa mkono na Profesa Paul Wainaina ambaye ni kaimu wa naibu wa mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta.
We are going to ask the Standard Group to help us in training on some of the people who are going to school here, particularly those who are in the media-related areas. We also said that the Standard Group can help us to make sure that the findings of our researchers, our scholars, is given some platform where we can share with the nation what is going on in Kenyatta University.
We want to work with you so that your experts in areas of economics, in areas of finance, in areas of agriculture, in areas of development, in areas of medicine, can use this particular platform to educate Kenyans and inform Kenyans about the things that are important to them. One of the things we discussed, Bwana VC, at that time was that your experts in various areas at the university could use our media platforms as experts so that Kenyans can continue to pursue their dream of transforming their country. We will work with you as we have agreed. This signing of this MOU today is the beginning. We will have working teams led by our heads of the relevant heads of functions that will work together to make sure this becomes a reality and becomes a real big reality.
Wawakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Garissa sasa wanailaumu serikali ya kitaifa na hata shirika la wakimbizi kwa kuwapa mgongo kuhusiana na safari ya kuwarejesha wakimbizi kutoka kambi ya Dadaab iliyoko katika kaunti ya Garissa hadi nchini Somalia. Wawakilishi hao wanasema wanapaswa kushirikishwa kwani zipo ahadi ambazo zilitolewa na shirika la UNHCR ambazo hawajafahamu zitaafikiwa kivipi. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu serikali ya Kenya kutangaza kuwa kambi ya Dadaab itafungwa mwishoni mwa mwaka huu. Mazungumzo hayo yalifanyika Ikulu Nairobi na hata wiki jana kupitia waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed, ambaye alikutana na kamishna wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi UNHCR pamoja na kongamano kutoka taifa la Somalia. Na sasa wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Garissa wanaonekana kukwerwa na jinsi mazungumzo yanavyoendelea kila kukicha. Wanayopokea kuhusu wakimbizi imekuwa ni kupitia vyombo vya mawasiliano.
We represent the grassroots areas as the leaders. This boardroom decision made in Nairobi is not viable in this process. So we expect them to further consult and do this repatriation in a human manner, in a respectful manner, and let it be voluntarily.
Baadhi ya hayo ndio matakwa wanayopendekeza kushughulikiwa, wakisema zipo ahadi walizopewa na shirika la UNHCR na sasa inaonekana huenda wakakosa kutimiza hilo, ndiposa wanapendekeza mkao nao na wanaoendeleza shughuli hii.
The government and the UN bodies should think of the way they should compensate our people, because they are the grazing areas, their land had been seriously destructed, their lives is also affected. We also want the government and the UN to consider consulting the grassroots leaders.
We want to know the fate of the host community development projects that were promised by the previous commissioner. We want the government of Kenya to also come out very clearly and tell us the reason as to why the host community that have hosted and suffered in the hands of the refugees, that have persevered all this time, that have given out tracts of lands without any cost, why they're being kept in the dark on this process.
Mipango ya kuwaregesha wakimbizi hasa kufikia mwezi Oktoba ni wazi, na kuwa viongozi hawa watakuwa wakisubiri iwapo mazungumzo na matakwa waliodai kutaka yatimizwe yataweza kuwekwa kwenye ratili, kando na kusisitiza kuwa zoezi hili linapaswa kuangazia ubinadamu kwa wakimbizi na atakayerejea iwe kwa hiari yake wala sio kusukumwa. Francis Mtalaki, KTN News.
Naam, kutoka kaunti ya Garissa tuelekee kaunti ya Baringo ambako wakazi wanaoishi kando kando ya ziwa la Baringo wanaishi kwa hofu kufuatia kuzuka kwa gugu maji kwenye ziwa hilo. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa idara ya uvuvi kaunti ya Baringo, David Ongwae, zaidi ya ekari 20% ya ziwa hilo imefunikwa na gugu maji. Victor Ogale na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Baringo.
Hii ndiyo taswira kamili kwenye ziwa Baringo baada ya gugumaji kuendelea kumea ziwani. Kwa mujibu wa wakaazi, mmea huu ulianza kuonekana mwezi Aprili, huku wakidhania ni mmea wa kawaida unaokuwa majini. Mara ya kwanza gugumaji kuonekana nchini Kenya ni mwaka wa 1994 katika ziwa Victoria. Linalowatia tumbo joto wakaazi ni kuwa kitega uchumi eneo hili ambacho ni uvuvi kitaathirika pakubwa. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa idara ya uvuvi kaunti ya Baringo, David Ongwae, mmea huu uliingia ziwa Baringo kutoka ziwa kama vile ziwa 94 na ziwa Kamnarok. Kwa sasa 20% ya ziwa limefunikwa na gugumaji.
We have over 350 fishermen in Lake Baringo and over 600 households. So the economic impact on fisheries would be much affected if the weed is not controlled in good time.
Nafikiri mnajionea boti hawezi pita hapa kwenda kutafuta samaki hapo ndani, kwa sababu hii vitu inaenda mpaka huko chini, na ikienda mpaka huko chini watu wanategemea hii boti ya kuendeshwa na mkono. Sasa vitu kama hizi inachokesha hata pia mkono.
Mashariki mwa ziwa hili ambapo mto Molo huingilia ndiyo eneo ambalo samaki hukua kabla ya wavuvi kuwavua na kuwapeleka sokoni. Lakini tangu gugumaji uongezeke, idadi ya samaki imeanza kupungua. Talai Chebet ni muuzaji samaki katika maduka ya Kampi Samaki. Kwake yeye analalamikia uhaba wa samaki aina ya tilapia ambao walikuwa wanampa pamoja na wauzaji wenza pato nzuri.
Masisi ya hiyo kitu anaua vifaranga ya samaki. Vifaranga ikitoka nasikia hiyo kitu nasikasika vifaranga na kufa. Vifaranga na kufa kwa hiyo masisi ya hiyo kukumaji.
Peri Hanasi ni mmiliki wa hoteli ya kifahari kando ya ziwa Baringo. Anahisi kuwa kuenea kwa mmea huo usipositishwa, sekta ya utalii kaunti ya Baringo itaathirika, kwani ziara za majini kwa boti zitakuwa vigumu.
We can try and limit and hold back by taking out what's already in our lake before it grows too much and spreads too much. My concern is that once it's in a place, the seeds go, grow, the plants move, and I've not yet heard of anyone that's found a solution to eradicate it totally.
Utafiti umebaini kuwa kila mmea wa gugumaji humea kwa kasi sana na kutoa maelfu ya mbegu ambazo uhai wake ni hadi miaka 30. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Mwili wa jamaa mmoja umepatikana katika shimo eneo la Zaburi mtaani Miamunyi, kaunti ya Nakuru. Jamaa huyo, mtazamaji, ambaye stakabadhi ambazo alipatikana nazo mfukoni mwake zilionyesha kuwa ni mwanajeshi wa kitengo cha Meja kutoka makao makuu ya kikosi cha jeshi hapa jijini Nairobi, DOD. Kwa mujibu wa majirani, jamaa huyo aliondoka nyumbani kwake Jumanne alasiri akielekea mjini Nakuru. Mwili wake ulipatikana asubuhi ya leo katika ama ukiwa kando ya shimo. Bado haijabainika iwapo aliuawa au alianguka ndani ya shimo hilo na kuaga dunia.
Hapa security sio mbaya vile. Tumekuwa surprised kupata hiyo mwili kwa sababu tunakuwa na patrol throughout hapa area hii. Even askari wetu huwa wanasimama hapa kwa mara mingi wakingojea kupatrol. So this incident is very unique to us. Kulikuwa na visa zingine lakini sio visa za mauaji. So kwa mauaji ni kisa kimetushangaza.
Kwa hiyo shimo kuna matapiko na vile wamemtoa, kuna bado imeanza kutoka. We are not sure alifika aje hapa. Si unaona kuna taa pale inamulika. So na watchman anakuwa hapa, lakini usiku sana sana wanakaa nyuma.
Gentleman who has been found here today is a good neighbor. He works in the military. I don't know specifically. Lastly, he used to work in Lanet. He's a good guy. He has got a family and he's always a jovial guy. He normally comes here weekend, we meet with him, and he's a good guy. He has been greeting us and he has been cooperating with us, and he's my immediate neighbor.
Naam, ripoti ya awali ya polisi kutoka kituo cha Rongai, mtazamaji, waliofika katika sehemu ya tukio ilisema kuwa kulikuwa na matapishi kando ya mwili wa mwenda zake. Vilevile majirani walisema marehemu alikuwa mtu mcheshi na mpenda watu na atakumbukwa kwa ukarimu wake. Tukiendelea na taarifa zaidi, polisi kutoka kituo cha polisi cha Laare, kaunti ya Meru, wanalizuilia lori moja tangu usiku wa jana baada ya kupatikana wakisafirisha pombe haramu ambayo inayotajwa kuwa na madhara mengi. Vita dhidi ya pombe haramu vimetajwa kuendelea hususan katika sehemu ya kati ya taifa kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Saida Swaleh na taarifa zaidi.
Ni kupitia juhudi ya maafisa wa polisi wanaoshika doria kwenye barabara kuu ya Meru inayoelekea Mutuati waliolisimamisha lori hilo na kisha kupata pombe haramu ikiwa imefichwa. Dereva wa lori hilo alikuwa chini ya maagizo ya kusafirisha kinywaji hicho hadi kijiji cha Mutuati.
Iko ingine ilishikwa na iliwasiliwa. Tunaomba serikali na tunaomba mahakama, ikiwezekana mahakama ipandilishwe, sababu maofisa wa usalama na sisi wazee na wananchi tunashirikiana kuendelea kumaliza pombe, lakini wakati inaenda katika mahakama inawasiliwa.
Kulingana na naibu kamishna wa polisi Malak Namai, vinywaji hivyo havifai kunywiwa kutokana na madhara yake ambayo huathiri vijana zaidi. Haya yanajiri huku pombe haramu ikiwa imepigwa marufuku humu nchini baada ya visa vya athari zake kusababisha wengi kufariki na hata kuwa vipofu.
Tunawaelezea kwamba siku zao zimehesabiwa. Hatutalala, hatutachoka kuwashika, na hata sheria ambazo wanajificha kutumia kuenda kotini kuweka court order ya kuzuia kukuwa prosecuted, tunawaelezea kwamba pombe haramu ni pombe haramu.
Hapo awali serikali ilikuwa imetoa agizo la kuwarekebisha waathiriwa wa pombe kutokana na vinywaji haramu, agizo lililoambulia patupu. Kwa sasa dereva huyo amezuiwa kwa uchunguzi wa kujua ni wapi pombe hiyo inapopatikana au kutengenezwa. Saida Swaleh, KTN News.
Naam, tukitoka kaunti ya Meru tuelekee kaunti ya Narok ambako gavana wake Samuel Kuntai Ole Tunai, mtazamaji, ametishia kukifunga kiwanda cha sukari cha Trans Mara na vinginevyo iwapo havitosimamisha kununua mali ghafi ya miwa kutoka nje ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya wakulima wa miwa gatuzi dogo la Transmara ya Magharibi kulalamika kuwa hawapati soko ya zao lao la miwa. Ni kiwanda kinachozalisha sukari katika kaunti ya Narok, kiwanda ambacho wenyeji wamedai kuwa kinanunua miwa katika kaunti jirani na hata sehemu za Nyanza, huku kiwaacha wakulima wa miwa sehemu hii wakitaabika kutafutia soko zao lao. Ni kutokana na hali hiyo, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai katika ziara ya siku 10 gatuzi la Transmara ya Magharibi alifika kutoa onyo kali kwa kiwanda hicho, huku akitishia kukifungilia mbali endapo atakosa kununua miwa kutoka kwa wakulima sehemu hii.
Nasikia tu hapa na pale, sijui wanaenda wapi kuchukua sugar huko. Mimi nataka kujua them to know I'm here as the governor of this county and agriculture is devolved. Na hakuna vile hii sugar factory inaenda kuchukua sugarcane kutoka Nyanza na iko wakulima hapa ambayo wako na sugar. Mimi siwezi kubali. Na mimi natoa notice, wakichukua mimi nitafunga hiyo factory.
Licha ya serikali ya kaunti kuwashinikiza wawekezaji na hata wakulima sehemu hii, hatosita kuwashinikiza wenyeji kukumbatia amani. Hii ni baada ya uhasama wa jamii mbili sehemu hii kupelekea watu watatu kufariki na baadhi ya mashamba kuchomwa na kupoteza mamilioni ya pesa.
Nataka wazee watolewe ya mpaka ambaye county government itatoa allowances ya kutoa amani kati yetu na upande ile ya Kisii. Lakini ile hatutaki tena ni watu ya huko kuja kunyanyasa watu upande hii. Nasikia tu sukari sugar cane imechomwa ama vitu kama hizo, hapana.
Lazima waheshimu mali ya watu wa Transmara. Ama namna gani?
Pia aliweza kujadili baadhi ya miradi ya maendeleo kwa ushirikiano na wenyeji sehemu hii, huku kaunti ya Narok ikiendelea kuitekeleza kwa sasa.
Na tuko hapa kufanya kazi ambayo wananchi hapa walituchagua kufanya. Na tulianza upande hii, leo nimepatiana huko for 15 million, iko basi ambayo tumepeleka huko, na leo hapa tunatoa pesa ingine ya kupatia wananchi, kwa sababu tunataka maendeleo ifanyike kwa hii jamii zote.
Kwenye ziara hii sehemu ya wadi ya Shankoe, Gavana Tunai alipeana hundi ya kima cha shilingi milioni 15 kwa miradi mbalimbali kwa wenyeji. Mtazamaji, jitihada za kupata ajira zimekuwa na changamoto hasa kwa vijana wengi hapa nchini Kenya. Hali hii ndiyo sababu kuu kwa vijana kuhamia mataifa ya Uarabuni kutafuta mbinu za kusukuma gurudumu la maisha. Mwanahabari Francis Ontomwa alipatana na kijana mjasiriamali Omar Mahmud Shalo kutoka sehemu ya Mombasa kule, mwenye umri wa miaka 30, ambaye alihamia taifa la Dubai mwaka 2003, lakini baada ya kutumikia huko alirudi hapa nchini na kuanzisha biashara ya kuuza nguo ambayo imenawiri na hata kupelekea kuajiri vijana wenzake.
Alipojiunga na shirika la ndege la Dubai mwaka 2003, Omar Mahmud Shalo alihisi kuwafikia upeo wa ufanisi. Hata hivyo, matarajio yake na yale ya mwajiri yalikinzana, kumfanya kuiacha kazi hiyo. Hatimaye aliamua kurejea nyumbani kwao Mombasa na kuanzisha biashara hii ya kuuza nguo kutumia mpangilio aliyoutoa Dubai, kazi ambayo sasa imempa mpenyo na kumfanya kufungua vituo vitatu tofauti mjini Mombasa na Nairobi.
Everybody that I used to deal with always used to think of Dubai as Dubai and Africa as Africa. And I always used to ask myself, why don't I bring Dubai to Africa?
Haijakuwa rahisi hata kidogo kwa Omar kupata nafasi yake katika uwanja huu, na mara kwa mara alihisi kupoteza matumaini kutokana na ushindani mkubwa.
I always like to bring things which people are always going to appreciate, because I do believe in word of mouth as much as I do any advertisement in the world. But if somebody is satisfied with the product, then that's going to be the best way to market myself.
Kabla ya kujitosa ulingoni, Omar alifanya utafiti wa kina mjini Mombasa na vilevile Dubai, na baada ya muda fulani alijihisi tayari kuanza kazi hii. Katika kituo hiki kipya alitumia mtaji wa takriban shilingi milioni 6. Wakati akizindua kituo kipya cha Nyali, baadhi ya viongozi walifika hapa kama njia mojawapo ya kumtia moyo na vilevile kuhimiza vijana wengine kuchukua fursa za kufanya biashara.
Right now, I think the best way out is to tap into the talent and exposure and experience that others have already been able to do.
Hii ni changamoto kwa vijana wengine ambao wamebaki majumbani, ambao wao wanategemea kuajiriwa. Na kwa sasa tunaona serikali haina uwezo wa kuajiri Wakenya wote ama vijana wote kwa jumla.
Ndoto yake ni kuzidisha bidii za mchwa na kupanua biashara hii hata zaidi na vilevile kutoa nafasi zaidi za kazi kwa vijana. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Naam, mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Pia kumbuka tumekuandalia yale makala ya leo nyanjani, usiende mbali.